Kwa majina anaitwa Elia Eden Mbilinyi au ukipenda unaweza ukaniita Elijah au mwana saikolojia au daktari. Basi sawa. Jioni ya leo nitakwenda kuzungumzia mada nyeti kabisa inayohusu tabia za binadamu au haiba. Basi jioni ya leo ni vizuri pia ukafahamu haiba yako ni nini au tabia yako ni nini. Basi kwenye saikolojia kuna makundi manne ya tabia za watu duniani. Tukianza na kundi la kwanza linaitwa sanguine, na kundi la pili linaitwa melancholy, na kundi la tatu linaitwa choleric, na kundi la nne na la mwisho linaitwa phlegmatic. Basi sawa, nianze kuchambua kundi moja baada ya nyingine, na pia utakwenda kugundua kwamba wewe upo kwenye kundi gani. Basi nikianza na sanguine. Sanguine ni watu ambao wana sifa ya uchangamfu, kitu cha kwanza, lakini kitu cha pili ni wacheshi, na kitu cha tatu ni wanahamasisha, ana uwezo wa kuhamasisha jambo fulani, huenda ni sherehe au shughuli fulani. Lakini kitu kingine cha hawa sanguine ni mtu ambaye hana mpangilio maalum wa ratiba zake au hana ratiba maalum. Yaani akiamua hapa mimi naenda sehemu fulani anaenda, hana ratiba maalum. Lakini pia hawana mpangilio maalum wa vitu vyao ambavyo wanavipanga. Hii inaweza nikasema kwamba ni hasara ya hawa watu. Lakini hawa watu pia ni watu ambao wanaweza kuzoeleka kwa haraka. Kwa hivyo faida mojawapo pia wanaweza kaanzisha mahusiano kwa urahisi na kwa uzuri zaidi, hawa watu wa kundi hili la sanguine. Kwa hiyo faida kubwa ambayo tumeiona katika kundi hili kwamba anaweza kaanzisha mahusiano na mtu yeyote kwa wakati wowote. Na hasara pia ambayo tumekuja kuiona au udhaifu wa watu kama hawa ni watu ambao hawawezi kushika au kutunza ahadi ambazo wanazifanya, na pia ratiba zao na mipangilio yao haiko sawa. Basi sawa, tuangalie kidogo kuhusu kundi lingine ambalo wanaitwa melancholy. Melancholy hawa kwanza ni wataratibu, ni wapole, ni watu ambao hawazoeleki kirahisi, lakini ni watu ambao ni wapweke. Naweza nikasema watu ambao anajisikia furaha akikaa peke yake. Kwa ni watu ambao hawachangamani na watu kirahisi sana. Lakini sifa mojawapo ni ya muhimu pia inaongezeka kwa watu kama hawa, ni watu ambao wadadisi au wanafikiria sana katika kufanya mambo yao, na hii inawasaidia kuendelea katika jambo fulani, katika kusoma au katika mambo mengine. Na mfano wa watu kama hawa inaweza nikazungumzia Isaac Newton, ni mtu ambaye alikuwa anafikiria kwa nini hiki kinatokea, kwa nini hiki kinatokea. Kwa hiyo wanasayansi wengi wanaongea kwenye hili kundi pia la udadisi. Lakini mapungufu ya watu wa kundi hili ni watu ambao hawathubutu, ni kwa sababu wao wanakuwa wanafikiria sana. Unaweza kumwambia tu tuanzishe mradi fulani au biashara fulani. Kwa ni mtu ambaye anaweza akafikiria akagundua kwamba hasara ni nyingi kuliko faida, kwa hiyo hathubutu kwenye vitu vyake. Lakini hasara nyingine anaweza kupata msongo wa mawazo, kwa sababu hapendi kujichanganya na watu, kwa anaweza kupata msongo wa mawazo. Na kundi lingine ambalo nimetaka nilizungumzie jioni ya leo ni choleric. Watu hawa ni wepesi wa hasira, kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili cha hawa choleric ni watu ambao anaamini mawazo yake yako sahihi kuliko ya watu wengine. Kwa hiyo huwezi kumrudisha nyuma katika mawazo yake mtu kama huyu. Lakini pia ni watu ambao naweza nikasema ana ile roho ya ukatili ndani yake, kwa sababu anaweza kufikiria tu achome shamba la watu au aharibu kitu fulani, yaani ndio furaha yake muda fulani. Na akiharibu sio kwamba atafikiria kwamba labda ni roho itamuuma sana, hapana, ataona ni kitu cha kawaida. Ni faida ya kundi hili ni watu ambao kwa sababu anaamini mawazo yake ni sawa, wana sifa ya kuwa viongozi, na anaweza akasimama mbele za watu akafanya kitu fulani na kikawezekana. Anaweza kusema kwamba ni extrovert, kwamba anaamini mawazo yake yako sawa, kwa hiyo basi anaweza akafanya jambo fulani, akaongoza watu katika kufanya jambo fulani na akalifanikisha. Kwa hiyo mfano watu kama hao tuzungumzie rais wa Marekani ni Donald Trump. Kwa hiyo ni kwenye ile kundi kwamba ni kiongozi, ni watu ni viongozi pia. Mfano mwingine ni Adolf Hitler, ambaye pia alikuwa ni mkatili kwa sababu ya sifa ya kundi hili, ni watu ambao ni wakatili pia. Basi sawa. Kwa hiyo faida ya kundi hili ni watu ambao wanaweza kuwa viongozi, lakini hasara pia ni wanaweza kufanya mambo ya uharibifu au wakawa wakatili zaidi. Kundi la mwisho tunaenda kuangalia ni pragmatic. Hawa watu ni watu ambao hawaumizi kichwa kufanya vitu kwa kina, sio wadadisi, lakini pia ni watu wanapenda amani. Ni wepesi.
Hawana msongo wa mawazo, yani ni watu ambao simply, yani hapendi kuumiza kichwa. Na faida mojawapo ya kundi hili, anaweza akapambana na changamoto zozote zile katika maisha, na anaweza kuishi na watu wa aina yoyote ile, kwa sababu ni mtu ambaye kwanza haweki moyoni vitu, hana hasira. Yani kwamba ukimkosea sio kwamba ataweka moyoni kwamba ataumia, hapana. Ni mtu ambaye anachukulia vitu kirahisi rahisi, kwa ni anapenda amani na anaweza akaishi vizuri tu na watu bila matatizo yoyote, kwa katika ile kundi la pragmatic. Lakini sifa mojawapo na nzuri ya hawa watu ni kama nilivyoongea, wana ile kusamehe, ni watu ambao wanapenda amani, wanaishi vizuri. Kwa hiyo pia hiyo imekaa hivyo. Basi sawa. Kwa hiyo jioni ya leo nimekuonyesha jinsi gani unaweza ukafikiria ukajifunza juu ya tabia yako na ukajifahamu kwamba wewe unaangukia kwenye kundi gani. Basi siku nyingine nitazungumzia jinsi ya kuishi na watu kama hawa, lakini jioni ya leo nataka ujifunze kitu fulani kwamba binadamu tuna tabia tofauti tofauti na wote hatuwezi kufanana, na ndiyo maana hata kwenye machungwa kila tunda lina ladha yake. Kwa hiyo kila mwanadamu ana tabia yake. Kwa hiyo usimlaumu kwamba huyu kwa nini yuko hivi. Hapana, lengo la kufundisha jioni ya leo ujue namna ya kuishi nao, ujue namna ya kuchukuliana nao. Basi jioni ya leo nimekuletea somo hili, barikiwa jioni.